Karibu Lily Anapika. Leo tutapika keki ya embe. Tutatumia mayai matatu, tutatumia baking powder, tutatumia margarine, chumvi, mafuta ya kupikia, unga, maembe mawili pamoja na sukari. Hatua ya kwanza ni utaweka maembe kwenye blender, alafu baada ya hapo utaweka mayai, na baada ya kuweka mayai utaweka sukari, alafu utaweka mafuta, alafu utaweka siagi, kisha utaweka chumvi. Na baada ya kuweka vitu vyote hivi utablend vizuri mpaka vitakaposagika. Vikishasagika vizuri, utaweka mchanganyiko wako kwenye bakuli, kisha utaanza kuweka unga wa ngano na utakoroga kwa awamu mpaka pale ambapo unga wote utakapokuwa umeshachanganyikana vizuri na viungo vyako vya mwanzo. Baada ya hapo utaweka baking powder. Ni vizuri basi kuchekecha unga kabla haujautumia. Ukishafika hatua hii, washa oven, weka moto wa 180 juu na chini, kwa sababu hapa sasa mchanganyiko wako uko tayari kuweka kwenye oven. Utaweka kwenye chombo na utapika hii keki kwa muda wa dakika 50 hadi 55 au 60 mpaka pale ambapo itakapoiva. Baada ya muda huo, keki yako itakuwa iko tayari kuliwa.